Kiuhalisia Adela, hichi anachokifanya Mheshimiwa Mpina ni siasa ambazo tumezizoea sana. Inapokea na karibia muda wa uchaguzi, huwa kuna baadhi ya wanachama na viongozi wa Chama cha Mapinduzi wanakiwasha kama hivyo, unakuwa ni mtego kwa vyama vya upinzani kupokea watu kama hao, and then baada ya muda mfupi wanarudi kule kule walikotoka. Tumeona Membe, tumeona watu wengi ambao ikifika hii mida huwa wanakichafua kweli kweli,
Kwani akikichafua anatakiwa aondoke, si anatakiwa aendelee kubaki?
na sasa unakuwaga ni mtego hapa, mwisho wake ataondoka, atahamia chama cha upinzani na vyama vya upinzani, kwa sababu
Vinahitaji watu.
sijui yani huwa kuna muda unafikiria hivi hawa hawakuona kilichotokea nyuma.
Au ni nini?
Kwa mfano, nitakupa mifano hai, maana sisi tunaongea bila mifano hai. Dr. Slaa alikuwa Chama cha Mapinduzi, alifanya mambo kama haya haya ya Mpina, maneno mengi na kila kitu, akapata nafasi Chadema na akapewa nafasi ya kugombea urais, kama unakumbuka, kumbukumbu zako unazo vizuri.
Chadema. Ndio.
Lowassa alienda akagombea paka nafasi ya kuwa rais kupitia Chama cha Mapinduzi, kama unakumbuka, tuna imani nalo, kama jina lilivyokatwa akakiwasha, akahamia Chadema, akapewa nafasi ya kugombea urais.
Jina likakatwa. Akahamia Chadema.
Membe same story, akahamia ACT na akapewa nafasi ya kugombea urais kupitia chama cha ACT. Baadaye hawa watu wote
Wakarudi walikotoka.
wakarudi walipotoka, na sasa hivi kuna mmoja tena karudi tena, si kama unanielewa vizuri. Sasa mimi nadhani huu ni muda ambao vyama vya upinzani vinatakiwa kuwa makini sana,